The heart, it is the farm of the word of the kingdom.
Ndio shamba la neno la ufalme. Moyo wako ndio shamba ambalo Mungu anapanda neno
Your heart, it is the farm that God sow the word of the kingdom so that to be fruitful the kingdom inside you.
la ufalme ili lizae ufalme ndani yako. Narudia.
Hallelujah.
Neno la Mungu
The word of God, it is the seed.
ni mbegu. Ukishaambiwa ni mbegu,
When you are told is a seed,
lazima ina mahali inapandwa,
it must have a place which is planted.
na haiwezi kuota
And it cannot grow because it's just only planted.
kwa sababu tu imepandwa. Itaota
It will sprang because it has been planted in the place, right place.
kwa sababu imepandwa mahali sahihi. Neno ni mbegu.
The word, it is the seed.
Neno la ufalme, neno la Mungu ni mbegu,
The word of the kingdom, the word of God, it is the seed.
na sio mbegu kama mahindi,
And not the seed like a grain.
ni mbegu ya mbegu zote, ya kitu chochote.
It is the of all seeds, of anything.
Ndio maana ukisoma Bible inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
That's why when you read, the Bible says, in the beginning, there were a word, and that word was from God, and the word was God.
Pasipo yeye vyote vilifanyika kwa huyo neno, na pasipo yeye hakuna chochote kilichowahi kufanyika.
Without it, all they were done through that word. And without him, there are nothing that was ever done.
Amen. Yes.
Neno la Mungu, unapoona dunia yote imezaliwa na mbegu
The word of God, when you see the whole world, it is produced by the seed, which is called the word of God.
inayoitwa neno la Mungu. Unapoona miti, unapoona wanyama, unapoona milima, unapoona bahari, unapoona nuru, unapoona nuru kila mahali, ni mbegu zilizaa, ni mazao, ni mazao ya mbegu inayoitwa neno la Mungu.
When you saw trees, when you saw animals, when you see hills, when you see oceans, when you see the light, when you see lights everywhere, they are seeds which were planted. They are plantations. They are plantations of the seeds which is called Word of God.
Vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, manake kilichozaliwa.
All of them were done through him. And without him, there were nothing which was done. It means which was born.
Soma
Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza.
John 1:1.
Yohana 1 mstari wa kwanza.
Yes. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Soma. Mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vilizaliwa na huyo, vilifanyika kwa huyo, vilitokana na huyo.
Yes.
Ndio.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndani yake ndimo kuwa na uzima. Ndani yake.
Yes.
Ndani yake.
Yes.
Hebu wote sema ndani yake.
Say inside it.
Ndani yake uzima.
Kulikuwa na nini? Aha.
Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.